Tumefika Morocco na moja kati ya watu ambao pia ni wapita njia wameweza kufika hapa na atatueleza namna ambavyo pia amekuwa akipita mara kwa mara juu ya bango hili ambalo pia linamuonyesha mume halali wa Zamaradi Ntetema. Yeye amejisikiaje kama mwanaume mwenzake kupita maeneo haya kumuona mume wa Zamaradi Ntetema amewekwa katika bango hili? Bro, inakuwaje?
Ah, safi, mambo vipi?
Uko poa eh?
Salama kabisa.
Na imani pia ni mpita njia, mara nyingi unapita hapa na unaona jinsi gani ambavyo pia mwanaume huyu amewekwa kwenye hili bango, na ukipita na ukilisoma hili bango ukimwona huyu jamaa amewekwa hivi, ni adimu sana kwa mwanamke kumweka mwanaume kwenye bango. Unajisikiaje?
Kwanza bro, natamani hata ningekuwa mimi unajua. Ni kitu ambacho kwanza kutoka sisi wa Afrika hasa Tanzania hapa ndo mara ya kwanza unajua kitu kigeni amekifanya udada kuonyesha jinsi gani anampenda mume wake. Mimi binafsi ningetamani iwe mimi hata mimi mke wangu anifanyie, lakini uwezo hauna, lakini na mimi ipo siku na mimi mke wangu anaweza kanifanyia hii kitu. Kwa sababu ni kitu cha kipekee amekifanya wewe. Amefanya ubunifu ambao hajawahi kufanya mtu yeyote, kuonyesha mapenzi kwa mume wake na kujiweka wazi kwamba huyu ni wa kwangu bila kujali kwamba mtu mwingine atasema nini. Kwa hiyo kweli amefanya kitu cha kipekee.
Mara mwisho kabisa mpenzi wako alikuambia nini, tofauti na jinsi ambavyo tunaona mwanaume mwenzetu amewekwa kwenye hili bango? Tukiachana na mambo ya Valentine, amewekwa kwenye kuanzia tarehe 14 na inavyosemekana kwamba atakaa siku 30, mwezi mzima. Mara ya mwisho kabisa mpenzi wako alikuambia nini?
Kuhusiana na hili bango, alisema naye anatamani siku kunifanyia kitu kama hiki, ila bado hajapata sasa nafasi nzuri na maana ya kipato. Kwa hiyo anatamani, ila aliniambia tu kama yeye kwa siri, bwana, you are my king.
Kama ilivyoandikwa pale.
Niambia you are my king.
Okay. Sawa. Ulivyo mara kwanza wewe ili bango umeliona sehemu gani? Instagram au ulivyopita hapa?
Mara kwanza niliona kwenye hizi social network hizi. Niliona Instagram ilikuwa, na leo kama mara tatu napita naliona hapa. Kwa nafurahi kuliona pia wewe, napendezesha. Navutia.
Sasa na ulishe kupita na mpenzi wako labda akaliona ili bango?
Hapa sijawahi kupita naye kwa kweli.
Okay. Una mpango wote labda pengine kupita naye hapa kwa sababu inavyosemekana kwamba litakaa mwezi mzima?
Sijawahi kupita naye. Taidai nimshawishi tufanye hivyo. Nitapita naye siku moja hapa weekend Jumapili hivi nitapita naye muonyeshe. Ikiwezekana hata kupiga picha kidogo hapo.
Okay. Kwa hiyo una mpango wa kuja na mpenzi wako kupiga naye picha hapa?
Nitafanya hivyo bwana.
Okay. Sawa. Na imani pia kuna wapita njia wengi sana ambao wanapita hapa, na wewe ukipita nao labda kuna washikaji zako, marafiki zako, watu wako wa karibu wanazungumzaje kuhusiana na hili bango ambalo pia limekaa muda mrefu sasa hivi?
Achana na wapita njia tu hapa, hata katika shughuli zangu huko ni story yani. Hii ndio story ya mjini. Kila mtu anazungumzia wana Zamaradi kamfanya hivi mume wake. Kwa hiyo ndio story kweli.
Okay.
Kila mtu amehamasika, anavutiwa nacho hiyo kitu.
Umemfollow Zamaradi?
Hapana, sijafollow bado.
Okay. Lakini wewe unamjua na mtangazaji maarufu.
Namfahamu kitambo tu.
Mume wake ulioishi kuonana naye hata mara moja?
Hapana, sijabahatika kuonana naye.
Ndio mara ya kwanza umuone kwenye bango, sio?
Ndio mara kwanza namuona kwenye bango, sijawahi kuonana naye.
Unanifurahisha sana. Safi. Kitu gani ambacho pia ni special tukiachana na hili bango ambalo pia limewekwa hapa, unatamani kumfanyia mpenzi wako tukiachana na ambavyo umewahi umezungumza muda sio mrefu?
Kitu ambacho binafsi natamani kumfanyia mpenzi wangu ni kumuonyesha nampenda. Kumuonyesha nampenda, ni yeye ni wa thamani gani kwangu. Ni hicho tu.
Kuna dada wengine mjini hapo wanatamani labda kufanyiwa na wapenzi wao, labda kuwanunulia magari, vitu vya thamani, kwa maana kwamba labda kumjengea nyumba. Unahisi ni mapenzi kumuonyesha mpenzi wako kwamba umemnunulia gari au umemjengea nyumba?
Gari, nyumba si mapenzi. Mapenzi juu yanatoka katika moyo. Moyo jinsi ambavyo umempokea yule mtu ndio mapenzi. Kwa hiyo gari, mtu anaweza kukupa gari lakini akawa hakupendi. Akafanikisha tu mahitaji yake. Unajua magari kwa watu wengine wenye uwezo kitu kidogo tu anakupa, lakini yana mambo yake mengine. Kikubwa ni upendo kuonyesha. Hili bango sio gari, lakini linabaki katika kumbukumbu za watu kwa muda mrefu zaidi. Kwa sababu ni kitu ambacho unique, yani kimetokea tu ambacho hamna mtu ambaye amekitarajia. Sidhani hata kama mimi alikuwa amefikiria kwamba atafanyiwa kitu kama hiki. Na yeye tunadhani amestuka tu akalikuta. Kwa hiyo kitu kizuri.
Ni siku ya ngapi leo unapita unaliona hili bango?
Hapa na kama wiki ya pili hivi labda. Kama wiki ya pili hivi.
Wiki ya?
Kama wiki ya pili hivi.
Okay. Sawa, unamwambia nini Zamaradi na unamwambia nini mume wake kupitia kamera yetu ambayo inakutizama sasa hivi, labda Kama inspiration kutoka kwa mwanaume mwenzetu, kama kutoka kwa dada yetu Zamaradi, labda kuna neno ambalo pia special unatamani kumwambia Zamaradi hata mume wake kupitia kamera yetu.
Kwa Zamaradi kama Zamaradi, unajua Zamaradi ni star. Kwa hiyo yanaweza kazungumza maneno mengi sana. Asijali, aamini kile ambacho anakiamini yeye. Na kwa mewe asifikirie kufanya hiki achofanyiwe, amfanyie kingine ambacho kitakuwa kizuri zaidi ya hiki pengine.
Unakaa maeneo haya ya Morocco au?
Naishi maeneo haya ndio.
Morocco.
Ndio.
Unapita mara nyingi unaliona lile bango.
Yes.
Okay. Sawa, tuambie unaitwa nani, labda pengine ulijisikiaje mara kwanza ile ambapo umepita hapa ukaliona hili bango?
Naitwa Mpoki. Ni kitu kizuri sana ambacho ni wanawake wachache au ni wanaume wachache ambaye anaweza akamfanyia mpenzi wake kitu cha furaha kama vile kumweka kwenye bango. Yeah, yaani mimi nampongeza. Mshikaji ni gentleman, mke wake yuko sahihi nini mpaka kwenda kumweka mpaka pale, wanahisi wamefanya vitu vikubwa sana. Yes.
Sawa. Mpoki unasema?
Naitwa Mpoki ndio.
Mpoki. Sawa, mara ya kwanza siku umepita ulijiuliza mara mbili mbili, hii nini tena hii? Unajua ni adimu sana kibongo bongo.
Yes. Mara kwanza nilipopita kwa nilijiuliza nikasema, da bwana, huyu mwanamke mbona kama ana hasira hivi au utakuwa labda ndo mapenzi mapya mapya nini haya.
Ana hasira.
Lakini nilivyokuja nikakaa hivi kula kula story huku na kule kwa washikaji nilivyochukua. Yeah, kwamba washikaji wanapendana yani. Yes, ni mapenzi.
Mpoki, wewe ni dereva boda boda sio?
Yes, mimi ni boda boda.
Umepata deal za watu wote ambao labda wako kwenye mazingira haya wanataka uwalete maeneo haya kwa ajili ya kuangalia hili bango?
Ni watu kama wawili hivi. Kuna dada mmoja hivi anaitwa Jouswe na mwingine anaitwa Edina. Alipiga pale picha pale, nilimpiga picha nini. Yes. Alisema pia, alisema kweli mshikaji kanyooka, ni bango zuri kweli.
Alikuwa haamini kwamba kuna tukio kama hili.
Alikuwa amini, mimi ndo nilimwambia, mimi nilipita siku ya kwanza, sema sikumtilia maanani, nikajua dada yetu Zamaradi huyu, yani ilivyokuwa inaongeongelewa kwenye mambo hivi, sikutilia maanani kabisa, yani nikajua labda ni mchizi tu kaeka pale anataka kutangaza biashara zake, lakini nakuja baadaye kutamaki najua ni mchizi kabandikwa pale, na tukaja nini nikaonyesha hivi mambo mengine akabram.
Sawa, Mpoki, najua wewe una mpenzi wako na imani na mara nyingi kuna vitu ambavyo vingi mnavifanyaga, tukishana na ambalo pia tumeliona hapa Zamaradi ameweka mume wake kwenye bango. Labda mara ya mwisho wewe mpenzi wako amekufanyia kitu gani, tukiachana na hizi moment ambazo tunaziona kwenye mitandao ya kijamii?
Da! Kama mimi mwanamke wangu, kitu cha kwanza, kitu ambacho ashawahi kunifanyia ambacho siwezi kukisahau. Mimi nahisi hamna, maana vyote nahisi ni vile vile tu. True bro. Mimi naona vile ni vile vile tu. Sababu
Mara nyingi unamfanyia wewe, sio?
hata mimi vitu ninavyomfanyia yeye nahisi ni vile vile, kwa sababu ananiambia ananipenda, nahisi ni kile kile, na mimi namwambiaga nampenda. Kuna vizadi fulani ambavyo nikimbebea, nikimpelekea, yani nahisi ni vizadi tu vya kawaida ambavyo vinajirudia kwenye maisha yetu ya kila siku. Lakini kikubwa tu ni upendo tu ambao aliniambia nakupenda, hivyo ni hivyo tu. Lakini na mwenyewe naamini kuwa na mimi na Bram ndio hivyo, ile maisha mengine yanaendelea.
Kupitia bango hili, labda kitu gani ambacho kimeminspire zaidi mpenzi wako?
Kitu ambacho kimemuinspire mpenzi wangu kwa kutumia hili bango hili. Kwangu mimi sijaona, labda kwa wengine itakuwa labda iliwagusa kutokana ni mwanamke ambaye jasiri kuja kumwanika mwanaume wake kwenye bango hivyo watu wamfahamu nini. Ni kitu cha kipekee. Ni wanawake wachache sana ambao wanaweza vitu kama hivi. Yeah. Mwanamke katumia pesa bana kumweka mume wake vile afahamike nini. Yaani ni kitu kizuri kwanza. Yaani wengi ndio wataongelea ushamba, lakini mimi nahisi ni kitu kizuri ambacho kimenyoka. Yaani kaona amecheki zawadi zote kasema huu, akaona nini akasema hapana, acha tu nimuweke tu ili muone ajione kuwa naye yuko branded, yuko gentleman zaidi ya ma gentleman. Yaani ndio hivyo tu.
Unafikiri labda kuna watu walijaji kwamba jamaa anaweza kawa anatumia tekniki gani hiyo? Kuna hilo swali uliwahi kwamba jamaa anatumia nini?
Technique.
Mwanamke ni star na nini? Jamaa watu wanaenda mbali zaidi kwamba da jamaa anamfikisha wapi Zamaradi mpaka anaweza kufanya kitu kama hichi.
Nikwambie kitu chifu.
Yeah.
Yaani iko kitu kwamba anamfikisha wapi, anamfikisha wapi. Mimi naamini kwamba Zamaradi ana hisia na yule mchizi. Asingekuwa na hisia naye asingemweka vile. Huwa sisi watoto wa kiume tunajidanganya kitu kimoja kwamba hata ukamie vipi. Yaani anakuambia hata mwanamke umkamie atakupenda. Lakini hakuna kitu kama hicho bro. Kama yuko ama huko moyoni upo tu. Lakini Zamaradi, trust me, ninachotaka nikwambie. Muone yule mchizi aliyekaa pale? Zamaradi yuko moyoni pale.
Yaani Zamaradi yule mchizi, Zamaradi anamuelewa kinoma. Kinoma chifu, nachokwambia. Yaani tutaongea nini ouni nini story za mitaani na nini bro, kwenye haya maisha kama mwanamke hajakupenda hata ufanye nini. Tunajidanganya kwamba money is better than everything, lakini hapana, sio kwenye mapenzi. Brother, unaweza ukawa na pesa zako lakini demu asikuelewe. Sisi wanaume tunachojidanganyaga kwamba nikiwa na pesa nitamkamata demu aina yoyote, pisi yoyote nitaitumia, lakini sio hivyo bro. Wanawake wa siku hizi kwanza wanachoangalia, huyu muni ni gentleman. Ninapomaanisha gentleman sio kwamba brother man ananing'iniza vitambaa, hapana. Yaani anajielewa kimawazo, yuko safi kimwili, yani hata kauli zake anazoongea ziko proper. Yaani ndio mwanamke ambaye anaweza akaditnea akasema wewe na mimi na mwanaume. Lakini sio wanaume sisi ambao sijui ameenda kule nini, baby kwenye shisha, kwenye nini? Hao watatumia tu kukuchezea, mimi nakwambia chifu. Yaani mimi nakuchana. Sisi watoto wa kiume tuna principle moja kwamba tukiingia gym nikibeba chuma nini da nitapata mchumba nini atani bram brothers kufichi.
Chuma na nini?
Kuna vidali kibao na vijua mimi. Ila pisi zao ukiziona wewe mwenyewe unasema mwanangu da demu wangu mzuri. Alafu na watu ma gentleman, yaani ninavyokuambia gentleman, unajua kuna ma gentleman wa aina mbili. Kuna gentleman yani mtu ambaye yuko smart tu kimwili lakini akili zake haziko sawa.
Ziko sawa.
Yes. Kwa hiyo ndio hivyo yani. Yaani vitu ambavyo vimenyooka. Unajua mwanamke anapenda kitu ambacho kiko straight. Hata ndio mtu achenga chenga, lakini je, dada pale Zamaradi pale amemweka mwanaume wake. Ndio kugombana ni kwa mwanadamu ni kitu cha kawaida, lakini pale shangaa muuni anamkea Zamaradi. Yaani unajua mwanamke anapenda utoto. Akirudi amebebwa, hata kama na watoto, kabembelezwa. Mshikaji, mimi ni mshikaji, mimi na wasiwasi mpaka anaenda kuwekwa pale. Kuna vitu fulani ambavyo amemfanyia Zamaradi. Zamaradi hata kesho akisema hata anakufa, hata kuja kuvisahau hata huko anapoenda ardhini. Mimi muuni nahisi atakuwa ni mtu sana anapenda sana kujishusha kwenye maisha yake. Ni mtu hata akikosea kama Zamaradi akimuuliza, "Baby, kwa nini umechelewa kurudi nyumbani?" Anambia, "Baby, hapana, nisamehe hivi hivi na hivi na hivi." Zamaradi anaelewa, da, kumbe na mimi huyu gentleman ananibram kwa hata nikiwa mkali mchizi anajishusha hivi na hivi. Lakini sio watoto wa kiume wengine. Yaani demu akipandisha tu, ah, si unajua, oh, naleta mambo gani akiwa wake, nitakukanyaga, jishushe. Si unajua, kumbe mapenzi hayahitaji hivyo chifu. Mapenzi yani ni baby, uko wapi? Uko poa? Niko sawa, hivi hivi na hivi vile. Maisha mengine yamenyoka. Yani kama umkei vizuri demu wako, utaishia kumuona kama Zamaradi bana, mweka bibi wake nini, watu wanapendana, wewe unaishia kuhangaika tu. Wewe sijui kukea babu. Mapenzi sio pesa chifu. Kwamba eti nikiwa na pesa nitamtumia Masepetu, sijui nitamtumia akina nani ili wanipende. Hapana, mapenzi ni kubembelezana chifu. Ndio maana wazee wa zamani waliishi na wanawake zao, yani shangaa mzee mwanangu ana kichwa kibaya kama kina Remmy Ongala ni mbaya, lakini anamiliki pisi kali. Mpaka unajiuliza hivi ukampendea nini? Unashindwa kuelewa eh. Mpaka unajishangaa hivi ukampendea nini hapa? Unajua kitu unacho kile unabidi ufanye kwa yani wote mko romantic, yani unafanya lakini usifanye for fun. Eti kwamba mimi nataka leo aseme unakamia show, hapana. Yani kama demu yuko moyoni chifu. Mimi nikuibie tu siri moja. Mimi nina wanangu kibao tu ni mablaza men. Na wengine yani ni mablaza men, wale mablaza men wanaopenda kulelewa. Ila tukija katika maisha ya uhalisi, wana kitu kimoja wanaita ile kucommand, yani sana fahamu demu anampenda kwa anamcommand. Uko wapi? Labda demu anambia niko home na shida ni 50,000. Au sio mapenzi bro. Au sio mapenzi. Mapenzi baby, mambo poa, fresh, uko sawa, niko sawa, uko okay, niko okay. Okay fine baby, nilikuwa nakujulia hali. Hata kama demu brother alikuwa hana hisia na wewe, anaanza kuona da, kumbe chifu ana hisia na mimi, kumbe ananijali, kumbe iko vipi? Yes.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.